Mi naitwa Asha Bakari Msonde, nakaa maeneo haya Bonde Keko Moremo. Jana hapa palitokea nini kutoka juu huko viwandani. Kwa hiyo jana imeleta athari hapa, tumekimbia nyumba. Watoto wote jana walikuwa wanakohoa ovyo ovyo, wametuletea mambo maasidi huko juu huko. Na watu wamezimia, wengine wamepelekwa hospitali. Kwa hiyo yani tafalani mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, vichwa vinauma, vichwa vinauma, hatuna raha. Angalia hapo pametoboka toboka hapo, angalia mpaka nani hiyo imetoboka. Kwa hiyo jana tumelala ndani, tumevuta hewa chafu. Kwa hiyo hatuna raha na hapa viwanda vyao hivyo wameweka nani yao mibovu hiyo. Kwa hiyo serikali naona tu nani iangalie ili tusaidie hapa.
Hiki kitu kwa kweli mimi sikuweza kuvumilia, nikabidi nifuatilie. Ndio nimekuta kama hivi hapa maji yenye sumu yamechubua mpaka lami. Yaani kokoto zinachubuka mpaka zinakuwa rangi ya manjano. Nafikiri mwandishi unaziona pale. Sasa ikabidi mimi nifuatilie kwamba hali iko vipi. Kila mmoja analalamika, mimi naumwa kifua, mwingine anaumwa kichwa. Lakini mpaka sasa hivi hatujajua taarifa gani ambapo zipo ndugu yangu. Kwa hiyo hapo ndipo nilipofikia mimi.
Kichwa kushangaa nikasema hii kitu gani kinachotoa harufu namna hii? Labda yani harufu ilitokea kama kuna mtu kwamba kama kuna choo labda kimezibuliwa. Kwa kweli nikashindwa kuvumilia, yani mpaka ile nikawa nasikia ile kama kizunguzungu, ikabidi nitoke nje kuja kuangalia. Kutoka nje ndio nakuta hali ya hewa jinsi ilivyochafuka, mfereji mzima unakuta ni harufu tu, yani ni harufu tu, watu mpaka ile kuchanganyikiwa, watu mpaka wengine tunalewa ile mpaka ile. Sasa hatukuelewa kama hii ilikuwa ni sumu au ni nini. Umeona? Ila kwa mtazamo kwamba wenzangu wananiambia kwamba sababu ni wataalamu, wakasema kwamba hii kitu ni kitu yani ni sumu. Umeona? Kama ni hivyo yani inaweza kuhatarisha afya ya watu wa bondeni kwa kweli.
Akanibeba, akanikimbizia barabarani kwenye upepo. Baadaye nikajikuta nimepata ufahamu, japokuwa nilikuwa sitambui pale nini kiliendelea, lakini nilipata ufahamu baadaye. Wakanipa maziwa lita 1. Nikawa nakunywa pale, na wakawapigia simu viongozi tofauti tofauti, wakaja maaskari, wakaja na watu wa afya, wanasema walikuwa kwenye mambo ya matende sijui. Wakawa wamewahusisha husisha pale, wakasema basi wanahusika hao ni watu wa afya. Wale maaskari wakasema watachukuliwa waende wakatoe maelezo huko kituo cha polisi. Kwa hiyo wale maaskari wakaniacha pale, na wale watu wa afya nao wakataka kuniacha hapo hapo, lakini kakaangu na majirani wakachachamaa, wakasema haiwezekani tuachie huyu mgonjwa hapa wakati mmeshamwona ameathirika hivi, afu mnasema wote mnaondoka, watu wa afya nao muondoke, haiwezekani. Mwenyekiti lazima uhusike hapa, lazima huyu dada apate nini matibabu. Kwa hiyo mwenyekiti akasema sasa mimi hata mimi nikikaa hapa nafanyaje? Ikabidi akatoa ushirikiano na wale watu wa afya, wale majirani wakachachamaa na wao kaka zangu, ikabidi wale watu wa afya watuchukue, maana wasemaje, ngoja mkamkodie bajaji aende hospitali. Kwa hiyo watu wakasema hata tukimkodia bajaji sisi tuna hela kwenda kumtibia huyu, au tunaeleza nini? Sisi hatuwezi hayo, muende nyinyi. Ikabidi wakanichukua kwenye gari yao mpaka Temeke. Temeke kweli tukataka kuchajiwa pesa, lakini wakawa wameongea na vitengo tofauti tofauti kule, nikapata matibabu. Nikatungikiwa drip, lakini baada ya kuwa natungikiwa ile drip nikaanza kuumwa kichwa pale. Nikamwambia nesi, nikamwambia sasa nasikia kichwa kinaniuma sana na macho yananiuma sana.